Habari yako mtabiri mkuu?
Salama kabisa na karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio.
Na nakusikilizeni leo, mnataka tuzungumze mada gani? Karibuni sana kusikilizeni.
Mtabiri mkuu bwana, leo si tukiwa kama waandishi tumekuja kukutembelea utupe matabiri kuhusiana na klabu bingwa. Nadhani timu zetu za Kitanzania zipo katika klabu bingwa ambayo ni Yanga na Al Ahly ambayo itacheza Januari tarehe 31.
Ndio. Ndio.
Lakini alikadhalika vile vile Simba ambao itacheza Februari Jumapili, Simba na Esperance. Karibu mtabiri mkuu.
Sawa sawa.
Ndio.
Mashindano kuhusu mechi za kimataifa, si ndio bwana?
Mechi za kimataifa klabu bingwa, ndio.
Kuhusu Yanga umesema anacheza na Ahly, hii itakuwa tarehe ngapi?
Al Ahly na Simba. Hii Yanga na Al Ahly itakuwa ni tarehe 31 Januari Jumamosi, ambayo itacheza saa 10 jioni.
Tarehe 31 Januari, Jumamosi. Sawa sawa.
Ndio.
Alafu ukasema na Simba anacheza na nani?
Simba Esperance ambayo itakuwa ni saa 10 jioni.
Pia saa 10 jioni.
Itacheza na Esperance ndio saa 10 jioni.
Ni lini Simba?
Simba itacheza Jumapili Februari 1.
Ndio bana.
Februari 1 itacheza.
Sawa sawa.
Ndio mtabiri.
Basi mimi nafikiri tulishazungumza mambo hayo sana, au sio bana?
Ndio.
Japokuwa wenyewe mlikaa kimya, au sio bana?
Ndio.
Njooni njooni mkasema twaja twaja, lakini hamkuja, au sio bana?
Ndio.
Lakini kama mmeamua wenyewe kuja, au sio bana?
Ndio.
Sasa ni vile vile tunavyozungumza hata wakati inachezwa Afrikoni, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Nataka kuchezwa mlikuja tukaenda tukatoa matabiri yetu pale, au sio bana?
Ndio.
Tukachora ubaoni pale, au sio bana?
Ndio.
Lakini baada ya kuchora umeona pia tulitoa kwa maneno tulizungumza, au sio bana?
Ndio.
Tukasema timu ambayo itachukua kombe, au sio bana?
Ndio.
Tukazipanga pale, au sio? Zambia, Nigeria, Senegal, au sio bana? Tumepanga pale, au sio bana?
Ndio.
Tukasema moja kati ya hizi hapa, mmoja hapo atachukua kombe, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Lakini atakayechukua kombe lazima awe kachukua kombe mara moja, au sio bana?
Ndio.
Nimezungumza hivyo, au sio bana?
Ndio.
Lakini pia vivyo nikasema pia atakayechukua kombe atatumia sare za kijani.
Sare za kijani.
Timu itakayovaa sare za kijani hiyo ndo itakuwa ina nguvu ya kutoa ubingwa.
Ndio.
Sasa mmeona Senegal tumemtamka pale, au sio bana?
Ndio.
Lakini pia Senegal katumia sare za kijani, mmeona, au sio bana?
Ndio.
Lakini pia Senegal alichukua kombe mara moja, yeye alichukua ni mara ya pili. Mmeona matabiri yetu yamekwenda vile vile kama tulivyozungumza.
Ndio.
Sasa baada ya kusema hayo, leo mmekuja tena mwataka kujua kuhusu mashindano ya kimataifa, au sio bana?
Ya klabu bingwa.
Baina ya Yanga, au sio bana? Na mwenzake Simba, timu zetu za Tanzania hizo, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Zinacheza.
Ndio.
Kama mlivyosema, mkasema kwamba Simba Yanga yeye atacheza tarehe 31, au sio bana?
Ndio.
Atacheza na timu ya Kiarabu ile Al Ahly, au sio bana?
Al Ahly, ndio.
Si ndio bana?
Ndio.
Na mkasema Simba yeye atacheza Jumapili tarehe 1.
Ndio. Ndio.
Timu atakacheza nayo Esperance kutoka kule Tunisia, si ndio bana?
Esperance, ndio. Ndio.
Sawa. Sasa kwanza tuanze mmoja mmoja, sio? Kwa Yanga.
Ndio. Ndio, tuanze kwa Yanga.
Tuanze kwa Yanga kwa sababu Yanga tunacheza tarehe 31.
Ndio.
Kwani Yanga na Simba si anaanza Yanga kucheza na nafuatia Simba?
Ataanza Yanga, ndio.
Tuanze kwa Yanga sasa.
Ndio.
Au sio bana?
Ndio.
Sasa ni vile vile hakuna kipya. Au sio jamani? Hakuna hakuna kipya.
Kipya.
Mambo ni yale yale na kila kitu ni vile vile.
Ndio.
Au sio bana?
Ndio.
Tunaangalia sasa. Hapa ni mahesabu. Hii ni International Secret Mathematics Numbers, au sio bana?
Ndio.
Ni mahesabu tu.
Ndio.
Ukifanya hesabu unapata. Fanya hivi sasa.
Ndio.
Mchezo utachezwa tarehe 31.
Na moja.
Maana hapa tarehe ndo muhimu.
Tarehe ndo muhimu.
Tarehe ndo muhimu.
Ndio.
Au sio bana?
Ndio.
Alafu tunachukua Y Yanga, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Y Yanga, au sio bana?
Yanga. Ndio.
Yanga Y tumesema ni 25.
Ndio.
Au sio bana?
Ndio.
25. Anacheza na timu gani? Al Ahly.
Al Ahly, ndio.
Al Ahly yeye ya kwake ni A.
A.
A ni moja. Au sio bana?
Ndio.
A ni ngapi?
Moja.
A ni moja. Yanga 25, A ni moja, mchezo unachezwa tarehe 31.
Ndio. Ndio.
Sasa tunaangalia nani kafanana na namba.
Ndio.
Aliyofanana na namba ndo kapata, au sio bana?
Ndio.
Y Yanga 25.
Ndio. Ndio.
Mchezo unachezwa tarehe 31.
Ndio.
25 na 31 vimetofautiana.
Ndio.
Tofauti. Umeona?
Ndio.
Al Ahly A moja.
Ndio.
Umeona sasa hapo? 31. Al Ahly A moja.
Ndio. Moja.
Umeona kafanana nayo.
Ndio.
Tuko sawa hapo?
Tuko sawa.
Moja kwa sababu ile moja ipo huku. Si ndio jamani?
Ndio. Ndio.
Moja si ipo huku.
Ndio.
Kafanana nayo sasa. Sasa hapa kimchezo Al Ahly ana nguvu.
Ndio.
Tuko sawa hapo?
Tupo sawa.
Al Ahly ana nini? Ana nguvu.
Ana nguvu. Ndio.
Na hapa mbinu Yanga za ushindi sasa.
Ndio.
Wakitaka wamfunge Al Ahly Yanga, nisikilizeni mimi.
Ndio.
Yanga ukitaka kumfunga Al Ahly, Al Ahly sikapata namba, au sio bana?
Ndio. Kapata namba, ndio.
Kwa hiyo wao sasa wanatakiwa waifuate hii namba inataka nini wanapata.
Inataka nini wanapata, ndio.
Unaona vizuri?
Ndio.
Wanatakiwa waifuate hii namba inataka nini wanapata.
Ndio.
Umeona bana?
Ndio.
Sasa tunaangalia 31 yenyewe inataka nini? Kwanza 31 yenyewe nyota yake ni mizani. Umeona bana? Nyota yake ni inaitwa mizani au Libra.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Hii mizani kazi yake yenyewe ni kubalance, ni uzani ule. Ina balance ule uzani.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa sababu Yanga alifungwa mechi iliyopita na hii nyota inataka balance, anaweza kufanikiwa Yanga kama atafata hii namba inavyotaka.
Ndio. Ndio.
Inataka nini sasa hii?
Ndio.
Hii inataka kijani.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga atumie sare za kijani. Tuko sawa hapo?
Ndio.
Yanga avae sare za kijani, anaweza kubalance matokeo akapata yeye.
Sare za kijani. Ndio.
Asimwache Al Ahly akavaa sare ya kijani.
Ndio.
Akivaa sare ya kijani Al Ahly atamshinda.
Atamshinda.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Atafanyaje?
Atamshinda.
Atamshinda. Kwa hiyo kwa mafanikio kuna kupata namba, alafu ile namba ukishaipata watakiwa uendane nayo vile inavyotaka.
Ndio. Uitumie.
Uitumie unafanikiwa.
Ndio.
Lakini unaweza kupata namba alafu usiifuate ile namba inavyotaka.
Ndio.
Mwenzako wa pili akiifuata anapata yeye.
Anakupoteza.
Anakupoteza. Unaona vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo Yanga anaweza kupata, lakini kwanza lazima avae sare za kijani.
Ndio. Ndio.
Anaweza kufanikiwa.
Ndio.
Unaona vizuri bana?
Lakini lazima avae sare za kijani.
Lazima avae sare za kijani. Akivaa sare za kijani Yanga anaweza kupata.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri bana? Yanga anaweza kufanya bana?
Kupata.
Anaweza kupata. Unaona vizuri bana?
Ndio.
Alafu vile vile lazima afuate hii namba 31 yenyewe huwa inapenda vitu gani?
Ndio.
Tuko sawa hapo eh?
Ndio, ndio.
Unafuata 31 kitu kile ambacho inapenda.
Ndio.
Hii 31 inapenda rangi za kijani.
Ndio.
Mbali na kuvaa sare za kijani, pia hutumia hizi mboga za majani, au sio bana?
Ndio.
Lakini pia hii 31 hii ni kama ninavyosema nyota yake inaitwa mizani, au sio bana?
Mizani.
Au sio bana?
Ndio.
Sayari yake inaitwa Venus, au sio bana?
Ndio.
Kwa hiyo Venus yenyewe asili yake ni upepo.
Ni upepo.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Asili yake ni upepo.
Upepo.
Kwa hiyo nyie kabla ya kwenda kucheza ile mechi Yanga, au sio bana?
Ndio.
Mnatakiwa mwende sehemu kama beach kidogo hivi, mkapunga kidogo upepo.
Ndio. Ndio.
Mkiingia kwenye mechi mnapata.
Mnapata.
Au mwende sehemu hata kwenye IC fulani hivi.
Ndio.
Mnapumzika kidogo kabla ya kwenda kwenye mechi, mnapumzika sehemu yenye IC kidogo.
Ndio.
Alafu mnakwenda kucheza mechi, mnapata. Kwa hiyo kwa Yanga hapa Al Ahly kama kapata namba, lakini Yanga akifanya nilivyokuambia anapata.
Ndio.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Yanga avae sare za kijani atafanikiwa mechi.
Ndio.
Lakini pia afanye vile nilivyosema, anaweza kufanikiwa mechi vizuri tu kwa sababu hii namba yenyewe inataka balance, inataka kama vile malipizi fulani. Unaelewa vizuri bana? Tuko sawa hapo? Kwa hiyo Yanga akifanya hivyo anapata mechi.
Tuko sawa.
Kwa hiyo hali ya Yanga na Al Ahly itakuwa hivyo.
Ndio.
Tuko sawa? Una swali?
Mtabiri mkuu, mimi nina swali langu moja.
Ndio.
Umezungumza habari ya Yanga hapa na Al Ahly, lakini ukazungumza kwamba Al Ahly wana bahati kubwa na huu mchezo, lakini inabidi Yanga ili mradi waweze kupindua matokeo inabidi wavae sare za kijani.
Ndio bwana. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ina maana mtabiri mkuu kwamba endapo kwamba Yanga wasipovaa sare za kijani wanaweza kupoteza mchezo.
Ndio. Asipovaa sare za kijani atapoteza moja kwa moja.
Ndio.
Hiyo haina jinsi.
Ndio.
Nisikize mimi na hakuna vingine.
Ndio.
Hakuna jinsi. Yanga asipotumia sare za kijani, mchezo anaweza kupoteza, ana nafasi kubwa ya kupoteza mchezo.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini akivaa sare za kijani anaweza kupata.
Ndio.
Anaweza kupata. Na kama ninavyosema hii namba yenyewe inataka balance.
Ndio.
Balance ni kama malipizi fulani kwa sababu wewe ulipoteza mwanzo, hii ya pili unaweza kupata kama utafuata hivyo.
Ndio. Ndio, ndio.
Naelewa vizuri bana?
Ndio.
Iko hivyo.
Na mtabiri mkuu, kifanyike nini ili mradi Yanga aweze yaani aweze kubadilisha matokeo, kwa sababu umezungumza bahati ya kwenye mchezo huu Al Ahly wana bahati.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana licha ya Yanga kuvaa sare za kijani, ni kitu gani chengine kifanyike ili mradi aweze kubadilisha, yani awe na uhakika wa matokeo?
Cha msingi ni sare.
Ni sare.
Rangi hizi ni vitu muhimu sana.
Ndio.
Rangi ni vitu muhimu, ndio maana unaona kuna rangi. Rangi hazipo zipo tu kama watu wanavyofikiria.
Ndio.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Rangi ndio zinaleta bahati.
Ndio.
Na ndio maana zipo. Hamna, yani duniani hapa hamna kitu ambacho kipo kipo tu bila msingi wowote.
Bila msingi wote.
Unaona vizuri bana? Na ndio maana kuna michezo watu wanavaa sare. Au sio bana?
Ndio.
Kwa hiyo sare ni muhimu. Lazima ujue siku hii utumie sare gani unafanikiwa.
Ndio.
Yanga akivaa kijani, ndio cha msingi hicho kwanza. Avae sare za kijani anaweza kumpikwa Al Ahly.
Ndio.
Lakini pia kingine kama nilivyozungumza, uifuate hii 31 inataka nini?
Inataka nini?
Kama nilivyozungumza, au sio unafanikiwa, au sio bana?
Ndio. Ndio, ndio.
Ipo hivyo.
Na mtabiri, wewe unazungumziaga matabiri mengi sana.
Ndio. Ndio.
Lakini watu wanashindwa kuelewa.
Kwamba unaweza ukazungumza kwamba wavae sare za kijani.
Ndio.
Lakini utakuja kuwasikia watu, bwana mtabiri mkuu ametudanganya, mbona sisi tulivaa sare za kijani mashabiki hao, lakini timu yetu imepoteza.
Ndio.
Sasa matabiri yako hususan yanawagusa wakina nani walengwa?
Mshabiki unaweza kuvaa sare za kijani.
Ndio.
Lakini wewe unavaa kama una support.
Kama una support.
Watakiwa wale wanaocheza ndio wavae sare za kijani.
Ndio. Inabidi wale wanaocheza ndio wavae sare za kijani.
Unaelewa vizuri bana? Wale wanaocheza ndio wavae sare Za kijani, wanaweza kufanikiwa. Wanaweza kufanikiwa.
Ndio.
Wanaweza kufanikiwa kabisa. Huo ndio kweli.
Kwa hiyo mtabiri mkuu katika mchuano huu inabidi Yanga ndo avae sare za kijani.
Yanga ndo atakiwa kuvaa sare za kijani. Akimwacha Al Ahly akivaa, anapata Al Ahly.
Ndio.
Kwa sababu ye mwenzako kesha kuzidi kinamba, namba kapata yeye.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ili ufanye mapinduzi, ndio atakiwa ufanye hivyo.
ndio, Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Mwenzako kesha kuzidi.
Ndio.
Lakini sasa ili umpindue sasa ndio atakiwa ufanye hivyo.
Na mtabiri mkuu Afrika, nadhani katika mechi hii, tunaomba utupe masuala la muda katika utabiri limekaaje saa 10 jioni na tarehe 31.
Ndio. ndio,
Tupe maana ya hii tarehe ni nini 31 katika masuala ya kitabiri.
31 maana yake ni balance.
Ni balance.
31. Ukisema 31 maana yake ni balance. Hii ina maana gani? Kama mwanzo ulipata, ina maana safari hii unaweza kupoteza.
Unaweza kupoteza.
Ndio maana yake hii. 31.
Ndio.
Kama ulipoteza, maana yake safari unaweza kupata, maana yake ni balance. Ni kama unavyoona hii ina kipimo kile kinaitwa mizani. Au sio? Mizani si umeona ile ina balance huku kilo na huku kilo, hapo ina balance.
Ndio.
Basi ndio maana yake hii. Hii inataka malipizi.
Na 31 ni nini yani? Ni kwa sababu matabiri yako yanalingana na utasikia bwana hii ni labda ni ni maji, hii ni nini? Yani 31 ni upepo.
31 ni upepo. 31 ni upepo, na ndio maana nikasema ili Yanga afanikiwe, mbali na kutumia sare za kijani, unatakiwa kabla ya mechi, unakwenda kidogo kupunga hali ya hewa.
ndio, ndio, Hali ya hewa.
Aiza beach kidogo, au sio bana?
Ndio.
Au unakaa hata sehemu yenye IC kidogo, unapulizwa kidogo na ndio uchawi huo, na hakuna vitu vingine. Au sio bana? Unapulizwa kidogo na IC, alafu ndio unakwenda kucheza mechi. Lakini 31 kama unafanya nataka kijani, utumie sare za kijani, au upate hata mboga za majani unakula kidogo.
Ndio.
Lakini tu mpinzani wako asivae sare ya kijani.
Ndio.
Kwa sababu kakuzidi namba, akivaa sare ya kijani anakufunga.
Anakufunga.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Tuko sawa hapo?
Tuko sawa.
Sasa kama tuko sawa sasa, nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri.
ndio, Ndio.
Au kuna hoja? Kama kuna hoja sema.
Mtabiri mkuu, kwa hapa hakuna hoja kwa sababu kimeeleweka ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike, na hususan matabiri yako yanawalenga wahusika wenyewe.
ndio, Ndio.
Kwa hiyo mtabiri mkuu, kwa Yanga nadhani tumeelewana, hakuna mwenye swali.
ndio, Ndio.
Lakini kwa atohitaji labda mtu mwenye swali ambaye hajaelewa vizuri, basi atakupigia simu kwa namba zako hizo, au labda ata comment hapo chini swali lake lolote ambalo hajalielewa, basi atajibiwa.
Ndio.
Mtabiri mkuu, turudi kwenye Simba.
Ndio bwana.
Nadhani Simba itacheza Jumapili Februari tarehe 1.
Ndio.
Na itacheza saa 10 jioni.
Ndio.
Hiyo imekaaje katika matabiri yako mtabiri?
Kwa Simba sasa, si Haya, Simba ni hesabu au sio bwana?
ndio? Ndio. Ndio.
Tunakwenda kwa hesabu au sio bwana? Au sio?
Ndio.
Umesema tarehe 1 au sio bwana? Itakuwa Jumapili tarehe 1, si ndio bwana?
Ndio.
Februari 1.
Ndio.
Au Februari mosi wanasema.
Ndio.
Basi cha kuangalia ni kile kile sasa, au sio bwana? Tunaangalia Simba.
Ndio.
Tunachukua ile S.
S.
S ukihesabu A B C D E mpaka S utakuta S ni 19, si ndio?
Ni 19, ndio.
Si ndio bwana?
Ndio.
Experience. Experience E5.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
A B C D E E5. Sawa bwana? Mchezo unachezwa tarehe 1, si ndio bwana?
Ndio.
Tarehe 1. Sasa mchezo unachezwa tarehe 1.
Ndio.
Simba 19.
Ndio.
Experience 5.
Ndio.
Hamna mwenye namba yake.
Hakuna mwenye namba yake.
Hakuna mwenye namba yake.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Sasa tukishapata hakuna mwenye namba yake, tunaangalia nani ana uwezo wa kufanana na namba. Maana kuna kupata namba yako, alafu kufanana na ile namba.
ndio,
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kupata namba yako kufanana na ile namba au kuwa karibu na namba.
na
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia sasa, je, hakuna mwenye namba yake?
Ndio.
Kati ya Simba na Experience hakuna mwenye namba yake.
Ndio.
Lakini nani anafanana na moja? Nani anafanana na ile tarehe 1?
Ndio.
Au sio bana? Basi tunachukua sasa ile Simba.
Ndio.
S19.
Ndio.
Tunasema unaijumlisha ile 19.
Ndio.
Unaiunga, au sio bana?
Unaiunga,
Unajumlisha pale 1 jumlisha 9.
Ndio.
Unapata 10.
Ndio.
Si ndio bana?
Ndio.
Ukishapata 10 tena Unaijumlisha tena ile 10.
Ndio.
Unajumlisha ile 1 jumlisha 0 unapata 1.
1.
Si ndio bana?
Ndio.
Umeona sasa Simba? Simba kwa sababu tumemuunga. Unaona vizuri?
Ndio.
Kwa sababu tumemuunga. Yeye mpaka amekwenda kuwa 1 kafanana na ile tarehe ya mchezo. Kwa hiyo Simba hapo ana nguvu.
Ndio.
Simba ana nguvu kuliko Esperance. Japo hamna mwenye namba yake, lakini Simba ana nguvu kwa sababu kafanana nayo ile namba. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kafanana nayo ile namba. Kwa hiyo Simba ana nguvu ya kupata mchezo.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa sababu si anacheza tarehe 1.
Ndio.
S19 naye si 19 si umeona imetoa 1.
Ndio.
Tunaunga 1 jumlisha 9 unapata 10, unajumlisha tena pale 1 jumlisha 0 unapata 1, kafanana nayo.
Ndio.
Kwa hiyo Simba ana nguvu ya kupata mechi.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Simba ana nguvu ya kupata mechi kuliko nani? Kuliko Esperance.
Ndio.
Tuko sawa hapo?
Tupo sawa.
Kwa hiyo Simba ana nguvu ya kupata mechi safari hii.
Ndio.
Simba ana nguvu kabisa ya kupata mechi. Lakini sasa ili Simba apate nayo.
Ndio.
Kwa sababu namba yako umeiunga mara mbili, umeunga 1 jumlisha 9 ukapata 10.
Ndio.
Ukajumlisha tena 1 jumlisha 0 ukapata 1, ndio ukafanya naye 1.
Ndio.
Kwa hiyo Simba anatakiwa Simba wenyewe wasigawanyike, yani waungane wenyewe kwa wenyewe.
Waungane wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo kama kuna migawanyiko Simba, waache ile migawanyiko, waungane wenyewe kwa wenyewe.
Ndio. Ndio.
Wanakwenda kupata mechi.
Ndio.
Na uzuri hii moja ni mwanzo.
Ndio. Ndio.
Ni mwanzo, au sio bana?
Ndio.
Kwa hiyo Simba anaweza kuwa akapata mechi yake ya kwanza.
Ndio.
Akapata ushindi. Lakini watakiwa kama ninavyosema uunganike.
Ndio.
Yaani muunganike nyinyi wenyewe kwa wenyewe Simba.
Ndio.
Kama kuna mgawanyiko, kuna tatizo hata Simba, acheni matatizo, unganeni, kachezeni mechi mnapata.
Ndio.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Na uzuri wa moja, rangi yake pia ni nyekundu. Kwa hiyo Simba watumie sare nyekundu wanafanikiwa. Kwa hiyo kwanza waunganike, alafu watumie sare nyekundu, wanafanikiwa mechi.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Na hii asili yake yenyewe ni moja, asili yake ni moto.
Ndio.
Kama nilivyosema Yanga 31 ni upepo. Watakiwa waende beach kidogo au wachukue feni au waende kwenye IC kidogo. Sasa Simba wao ni moto.
Ni moto.
Watakiwa waote kidogo moto au wale vitu vya moto moto ndio wakacheze mechi wanafanikiwa.
Vya moto moto. Mimi nimekuelewa mtabiri mkuu.
Ndio bwana.
Na ni kitu gani wafanye zaidi yani? Na unajua mtabiri mkuu napenda kuliweka hili wazi.
Ndio.
Kwamba unapozungumza masuala ya moto, masuala ya kitu gani, ina maana wafanye nani haswa yani katika matabiri yako hili? Kwamba walengwa wafanye nani haswa, kwa sababu unapokea lawama nyingi bwana, sisi mbona tumeota moto, mara sisi tumeingia mpilani uwanjani na jiko, mara sio hivi na hivi. Sasa sijajua kwamba walengwa na kina nani haswa.
Ilivyo iko hivi. Wote aweza akafanya hivyo, lakini wenyewe hasa ni wale wanaoenda cheza. Wale wanaocheza wale ndio watakuwa. Ninapozungumza swala lote la uwajibikaji naomba nieleweke. Wale wanaenda kucheza mechi kama nilivyosema, timu itakayochukua ubingwa watakuwa wamevaa sare za kijani. Au sio bana? Si umeona Senegal amevaa sare za kijani akachukua ubingwa. Si ndivyo bana? Kwa hiyo nikisema uwajibikaji, watakiwa wawajibike wale wanaoenda cheza ile mechi yenyewe. Kwa hiyo Simba waweze kuvaa sare nyekundu, wapate hata chakula cha moto kidogo wale, wanakwenda kufanikiwa. Unaelewa vizuri bana? Wanakwenda kufanyaje? Wanakwenda kufanikiwa mechi. Tuko sawa hapo?
Tuko sawa.
Tuko sawa eh? Kwa hiyo ninapozungumza uwajibikaji wale wanaoenda kucheza. Kwa sababu si umeona mchezo wa cheza tarehe 1 tumeunga huku 19 Simba. 1 na 9 tumepata 10. Tunaunga tena pale. 1 na 0 tunapata 1. Umeona kafanana nayo hii moja ya mchezo?
Ndio.
Kwa hiyo kafanana nayo, lakini kafanana nayo lakini kwa kuungana, kwa kuunga. Kwa hiyo watakiwa Simba wenyewe waungane. Yaani kama kuna migawanyiko Simba, kuna matatizo Simba, waache wawe pamoja, wanakwenda kupata mechi. Na hii moja ni mwanzo, ina maana Simba wana uwezo wa kupata ushindi wao wa kwanza.
Ndio.
Iko hivyo.
Kwa hapo mtabiri mkuu mimi nimekuelewa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana katika matabiri yako ya Simba ina maana hapa kwamba hakuna mwenye namba yake.
Hakuna mwenye namba yake. Lakini Simba ukiunga Simba na Esperance hakuna mwenye namba yake.
Ndio.
Lakini Simba S19 ukiiunga 1 na 9 unapata 10.
Ndio.
1 na 0 tena unapata 1. Umeona kafanana nayo?
Ndio.
Kwa hiyo Simba amefanana na namba.
Kwa hiyo ina maana Simba ili mradi washinde kwa sababu namba yake ni aliunga, ina maana papatikane muungano.
Papatikane muunganiko wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Ina maana kama Simba kuna migawanyiko fulani, waache migawanyiko waungane, wanakwenda kupata mechi.
Wanakwenda kupata mechi.
Wanakwenda kupata mechi.
Hapa mtabiri mkuu mimi nimekuelewa vizuri.
Ndio.
Ina maana chochote kinaweza kikatokea katika mechi hii.
Simba ana nguvu ya kupata.
Ana nguvu ya kupata.
Ana nguvu ya kupata, lakini Waungane.
sharti waungane.
Kama kuna migawanyiko, kuna matatizo, migogoro, waachane na migogoro, wawe pamoja, waende wakacheze mechi. Ndio maana umeona huku tumeunga wamepata huku.
Ndio.
Si umeona huku tumeunga 1 jumlisha 9 tukapata 10. Si umeona tumeunga huku?
Ndio.
Alafu tukaunga tena 1 jumlisha 0 tukapata 1 tukafanana.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna migawanyiko gawanyiko, kuna migogoro migogoro, waache migogoro, waungane.
Ndio.
Wanakwenda kupata mechi.
Ndio.
Sawa bwana?
Ndio.
Iko hivyo. Kwa hiyo Simba anahitaji muunganiko, aende kupata mechi.
Hapo kweli mtabiri mkuu nimekuelewa vizuri. Yes, kwa hiyo hapo nadhani walengwa wenyewe viongozi wa Simba au Simba wenyewe au viongozi wa Yanga na Yanga wenyewe wanaweza, inabidi wakutafute kwa sababu hii ni michezo ina siri kubwa. Na huwezi kuzungumza vyote mbele ya hadhara, mbele ya waandishi, mbele ya kamera. Utakuja mwisho wa siku kuwapa siri wapinzani wetu, kwa sababu wapinzani wetu ni watu ambao wakikusikiliza, kama nikikumbuka nyuma kuna timu ili kufuata kukwambia bwana, kwa nini usitupe sisi?
Sasa hivi vitu au si bwana? Hivi vitu ni vitu vya siri au sio bwana? Namba, hujua kwenye namba ndio vinapatikana mambo yote. Yanapatikana kwenye namba. Yaani kwenye namba ndio unaweza kujua mambo yote, unaweza kujua kila kitu katika namba. Kitu gani kitakuwa, kitu gani hakiwi, namba.
Kwa sababu mtabiri watu wa nje si watu wa kudharau vitu kabisa.
Watu wa nje wanajua, hasa ukienda Waarabu wanajua kabisa mambo ya kinyota, wanajua kwamba namba hii tufanye hivi, tufanye hivi tunafanikiwa, namba hii tufanye hivi, tufanye hivi. Na ndio maana unaona Waarabu katika michezo wamefanikiwa sana.
Wamefanikiwa sana,
kwa sababu wenyewe wanaelewa mambo hayo. Kwa hiyo mimi nakwambieni Yanga na Simba kama tulivyosema mwanzo, Yanga yeye kwenye namba amekosa, Al Ahly kapata, au sio bwana? Al Ahly kapata kwa sababu 31 umeona A moja naye ana moja kule, ana nguvu. Lakini Yanga anaweza kupindua matokeo akifanya kama nilivyosema. Anapindua matokeo akipata kijani, Yanga anapindua matokeo, anapata kabisa mechi bila shida yoyote. Na kama ninavyosema 31 yenyewe inataka balance, au sio bwana? Inataka balance, yani ni mizani. Mizani unaona kuna kitu kina balance. Kwa hiyo kama ulipoteza mwanzo, hii mara ya pili unaweza kupata. Lakini ili upate lazima ufanye hivyo. Ukimwacha mwenzako akivaa sare za kijani, anapata yeye, au sio bwana? Anapata yeye. Kwa hiyo vile ukifuata unapata. Simba na wewe, Simba wacheza tarehe 1, au sio bwana? Tarehe 1 tumeunga, nyinyi wenyewe mmeona hapo 19 tukaiunga hapo, tukapata 10, tukaunga tena tukapata 1, au sio? Kwa hiyo Simba watakuwa waunganike wenyewe kwa wenyewe, wanakwenda kufanikiwa mechi, au sio bwana? Kwa hiyo iko hivyo, na hakuna atakaowaambia hivi. Mtafuteni, atawaambia nani? Tafuta mtu yote anaweza kusema hivi kama atawaambia mtu.
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Mtabiri mkuu, swali jingine bwana, kuna swali ambalo nimekuja kuambiwa nikuulize.
Ndio bwana.
Mtabiri mkuu, kuna baadhi ya watu wanataka pia watabiriwe masuala yao, hususan familia na baadhi ya mambo mengine ambayo yanawazunguka. Kuna baadhi ya watu wana shida ya kujua baadhi ya mambo tofauti na kimichezo na vitu vingine. Wakaniambia bwana, katulizie mtabiri mkuu, je, ukiachana na masuala ya kimichezo, je, ana vitu gani vingine ambavyo anavifanya kuhusiana na matabiri, yani either ni tiba na vitu vingine? Nikasema mtabiri mkuu
sasa kwenye matabiri, au sio bwana?
Ndio.
Kuna kujua namba yako, Kuna kujua wewe namba yako ili ufanikiwe ufanye nini.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kama una shida kuna tiba zake.
Ndio.
Kutokana kila mtu ana tiba zake.
Ana tiba zake. Ndio.
Kuna mwingine anatumia vitu fulani na wewe unatumia vitu fulani tofauti. Sio kila mtu anatibiwa kwa anavyotibiwa mtu mwingine. Unaona vizuri bwana? Kwa hiyo iko hivyo. Wewe jina lako ni fulani, au sio bwana? Ukisubiri ile namba, hiyo ndio siri. Ukisubiri ile namba ifike, alafu ukafanya mambo fulani, hilo jambo litakuwa. Unaona vizuri bwana? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo tunashughulika na mambo yote, au sio? Mambo ya kinyota, mambo ya kitiba, kuna mambo ya pete, kuna mambo ya rangi, unatakiwa kujua hivyo. Ukijua hivyo upate shida kabisa. Unaona vizuri, mambo yako yote yanakwenda vizuri kabisa. Kwa sababu unafuata reli yako. Sawa bwana?
Ndio.
Kwa hiyo mambo mengi nashughulika nayo, siwezi kusema wazi wazi hapa, lakini tunashughulika na mambo mengi.
Ndio.
Iko hivyo.
Basi sawa, mtabiri mkuu, kwa yoyote ambaye mwenye shida mbalimbali, ina maana akutafute, na unatabiri baadhi ya vitu vingi kuhusiana na shida za mtu mwenyewe. Maana kuna baadhi ya watu bwana, bwana mtabiri mkuu bwana anatabiri bwana michezo bwana, mimi na masuala yangu pengine itakuwa ni ngumu, kumbe vyovyote
mambo yote wewe una tatizo fulani au sio bwana?
Ndio.
Mimi ukija na kuangalia, wewe bwana namba yako ni 10. 10 ni mtu mwenye matatizo. Kwa hiyo wewe matatizo yako ukitaka yaondoke bwana, fanya hivi na hivi, fanya hivi na hivi, kila siku ya Jumamosi fanya hivi, utaona mambo yanabadilika kabisa.
Ndio.
Unaona, labda wewe labda unatafuta kazi.
Ndio.
Mimi nikija hapa na kuangalia, wewe bwana ni kaa. Kaa ni nyeupe, au sio bwana? Kaa ni maji. Ukitaka ufanikiwe kila siku ukienda kazini, au sio bwana? Koga maji, koga maji sana, umeona? Shika shika maji mara kwa mara, kunywa kunywa maji ovyo, utaona tatizo lako litaondoka. Kufanya hivyo Mambo yanakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio.
Iko hivyo na mambo yote yanakwenda vizuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tiba inategemea na utofauti wa mtu mwenyewe, au sio bana? Ukiwa una shida fulani, mimi nikija na kuangalia namba yako, najua wewe namba yako ni hii. Ili tatizo lako likuondokee, fanya hivi. Kuna mtu labda wewe na kuangalia ni orange. Nakwambia wewe kila siku ya Jumatano kula robo ya chungwa. Ikifika saa 3 kila siku Jumatano saa 3 hakikisha unakula robo kidogo ya chungwa. Utaona ukifanya hivyo baada ya siku kadhaa utaona mambo yako yanakunyokea kabisa. Shida zinakuondokea kabisa. Kwa hiyo iko hivyo. Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo tukitibu tunatibu hivyo, au sio bana? Kwa hiyo nakushauri pia, au sio bana? Kama una tatizo fulani nakushauri, tatizo ukitaka liondoke, lakini ukitaka mafanikio fulani nakwambia fanya hivi, unafanikiwa. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo nawaambia Simba na Yanga mechi hizi wanakwenda kufanikiwa, lakini wafanye hivyo nilivyoeleza, wanafanikiwa.
Ndio.
Wanafanikiwa vizuri kabisa.
Basi hakuna shida, mtabiri mkuu.
Asante sana na karibuni tena siku nyingine. Lakini leo tumezungumza kwa maneno tu, pengine msinielewe vizuri.
Ndio.
Lakini tutafuteni siku twende tukachole.
Tukachole.
Nitakuonyesha kabisa kwa namba kabisa, nitakuonyesha. Na nitakupa ushahidi maalum kwa namba kabisa.
Ndio.
Twende siku tukachole pale, si bado mechi bana?
Ndio.
Leo tarehe ngapi? Tarehe 28. Bado mechi, au sio bana?
Ndio.
Kwa hiyo mnaweza mkaja hata hiyo tarehe 31 au tarehe 30, au sio? Tukaenda tukachora pale, au sio bana?
Ndio.
Nikawaambia umeona hii tunaunga hivi, tunaunga hivi, tunaunga hivi, ili mnielewe vizuri zaidi. Nafikiri mtakuwa mmenielewa mpaka hapo.
Basi hakuna shida.
Asanteni sana na karibuni tena siku nyingine.
Asante.
Asante sana.